Upande wako ina manufaa gani mikataba uliosaini hivi karibuni? Tumesaini mikataba ya mitandao mbalimbali.
Mikataba yangu mi kwangu ina faida nzuri tu. Kwanza ukiacha faida ya kipato, nafikiri imenitengenezea image nyingine mpya kwamba na imani mpya kwa makampuni mengine au hata kwa mashabiki wangu pia kwamba ni mtu ambaye anaweza kalinda brand ya watu. Tayari watu wamefanya research wakaona ni mtu ambaye anaweza nikafanya nao biashara, tena sio biashara ya kubabaisha, biashara ya makampuni haswa ya simu, sio biashara ya kitoto. Ni watu ambao wanafanya research kubwa sana, kwa mpaka deal ikifika kwako unakuwa na imani kwamba da, nafanya kazi.
Okay. Kuna deal la Airtel ambalo ulisaini pale karibuni ukasema mtapata zaidi ya milioni 70. Then ukasema kuna deal lingine ambalo unakaribia kusaini. Ili ni deal gani ambalo baada ya ile la Airtel?
Kuna deal ya kampuni ambayo inajihusisha na vinywaji, ni vinywaji vimiminika, I mean. For this time siwezi kuzungumza kwa sababu ndio tupo kwenye process za kusaini mikataba, kupanga jinsi ya kufanya kazi na vitu vingine. Baada ya muda si mrefu, nafikiri mwezi ujao, panapo majaliwa, katikati ya mwezi wa Ramadhani tutakuwa tumemaliza hii process na kazi rasmi itakuwa imeanza na nitawaambia mimi ni nani ya kwenye hiyo kampuni.
Okay. Labda kampuni sasa hivi inavyokufuata, labda dau lako la chini sasa hivi ili uweze kufanya nao kazi kama uwe labda balozi au matangazo, kima chako cha chini ni kiasi gani labda sasa hivi unachukua?
For this time si chini ya milioni 100.
Okay.
Si chini ya milioni 100, chini ya hapo labda inafuatana tu na tangazo lenyewe likoje. Kuna tangazo ambalo ni la muda mfupi. Kuna tangazo ambalo labda bwana, okay, hili ni tangazo ambalo litaenda kwa kipindi fulani na ni tangazo tu hili kwa muda huu. Hilo haiwezi maybe kwenda bei hiyo, lakini kuna matangazo ambayo yanakuwa ni ya mkataba wa muda mrefu, ile miezi 3, 4, 5. Kuna sometimes unaletea tangazo ambalo ni kwa ajili ya mwezi mmoja au wiki tatu nne, hizo ina maana cost yake inakuwa tofauti, lakini tangazo ambalo linakuja liko full mi chini ya milioni 100 hapo nakuwa siwezi kufanya tangazo.
Okay. Kwa kifupi mziki unalipa sasa hivi. Tunaona mambo ni mengi. Tumeona gari juzi, leo tunasikia una nyumba yako mpya ambayo unaenda kuhamia ipo huku. Hebu kwanza gari umenunua shilingi ngapi gari yako mpya? Afu unaonyesha ni mpenzi sana wa magari. Kweli yani. Nay akai miezi 3 unashangaa amebadilisha gari, amebadilisha gari. Una upenzi sana wa magari?
Kiukweli kabisa, moja kati ya starehe zangu au moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda sana ni magari. Mimi napenda magari kiukweli kabisa, hata familia yangu, washikaji zangu pia nahisi na watu wa karibu, wadau wameanza kutambua kwamba mtu yani Nay ni mtu ambaye anapenda sana magari. Mimi napenda sana magari. Nikiona gari nzuri ambayo maybe niko naitamani, nikiwa na kipato ambacho nahisi naweza nikainunua, basi huwa nafanya hivyo. Gari yangu mpya Nissan Murano nimenunua milioni 36.
Okay.
Ni gari ambayo naipenda long time. Nilikuwa nasemaga nitaanza dream car yangu mi ina, yani naweza nikasema naifahamu, lakini moja kati ya gari ambazo nazipenda ni Murano. Ni gari expensive, watu wanaziogopa sijui nini na nini, lakini mi ni gari ambayo naipenda kwa sababu najiweza, najua naiweza, na mimi mwenyewe najitambua kipato changu, najua mwenyewe ni kiko kiasi gani. Naweza kusema hivi ni gari ambayo naipenda ijapokuwa na naweza nikabadilisha anytime endapo kuna kitu nitakuwa nimekiona au nitakuwa niko sawa. Mi napenda magari, so usishangae labda baada ya miezi 2 mitatu nikawa na gari nyingine. Pia mi napenda nyumba nzuri.
Okay.
Mi ni starehe zangu zingine za ziada ambazo wengine labda hawana. Mi moja kati ya starehe zangu ni nyumba nzuri pia. Mi napenda nyumba nzuri.
Okay. Uliniambia unamiliki nyumba tatu, ikiwa moja wapo ni hii ambayo ni mpya, ndio unahamia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Nyumba hii labda kwa gharama yake yani ambao kila kitu kimemalizika, labda inachukua gharama gani labda?
Gharama yake ni milioni 170. 170 nimemaliza kila kitu. Inaweza kawa ni zaidi ya milioni 170 kwa sababu kuna vitu vingine huwa sivipigii sana hesabu. Kuna vitu vile vizito vinakuwa vina gharama kubwa, ndio huwa navitilia maanani, lakini nikipiga hesabu ya kila kitu, kila kitu ambacho nimekifanya kwenye nyumba inaweza kafika milioni 200 for sure, for well. Ukiangalia hata nyumba yenyewe the way ilivyo.
Okay. Una nyumba ngapi? Ndio hii moja ama una zingine?
Mimi nina nyumba tatu. Nina nyumba tatu. Hii ni nyumba yangu ya pili kununua, yani kujenga au kununua pia naweza kusema kwa sababu kuna moja nimeinunua.
Mimi mara nyingi huwa nikinunua nyumba huwa navunja najenga ile ambayo mimi naitaka. Naweza nikasema hivyo. Mwisho wa siku naweza kusema hii ni nyumba yangu ya pili. Na nyumba tatu. Panapo majaliwa Mungu akijalia, nyumba ambayo naweza kusema ina gharama kubwa kwangu kuliko nyumba yoyote. Mwezi wa 10 inaweza ikawa imeshaisha na nikawaonyesha vile ambavyo this time nimeamua kuonyesha vitu vyangu.
Okay.
Kabisa niko free. So kuna vitu na imani kama vinaniruhusu nifanye hivyo. Na pia kuweka mwamko kwa wasanii wengine ambao tunapata hela hizi hizi ndogo. Hakuna hela nyingi tunaopata, lakini unaweza ukafanya kitu cha maana.
Okay. Hiyo nyumba yako kubwa labda ambayo unasema unatarajia kuimaliza mwezi wa 10, labda tathmini yake mpaka sasa hivi labda itakuchukua gharama kiasi gani?
Itanikosti kama milioni 250, 260 hivi. Ni nyumba kubwa, ni nyumba kubwa ambayo nzuri, alafu nimeamua kuinvest pale.
Okay.
Naweza nikasema kitu kama hicho.
Labda licha ya unapenda nyumba, labda unataka uishi mwenyewe, labda utafanyia biashara, labda kama utaamua ifanyie biashara kwa sababu ni nyumba kubwa na sasa hivi unasema una nyumba zaidi ya tatu, au sababu utazitumia mwenyewe binafsi, labda huku utaweka wazazi huku. Zikoje hizo nyumba utazitumia kwa matumizi gani kwa?
Kiukweli kabisa mimi naipenda, mimi napapenda hapa kwa sababu mimi napenda vitu simple, napenda kitu kizuri alafu ni simple. Mimi napapenda hapa. Kwa nyumba nyingine nahisi inaweza kawa biashara kwa ajili ya wapangaji, lakini the way ninavyoijenga na imani kwamba hata kama ni mpangaji atakuwa labda sio mpangaji fulani au wapangaji fulani hivi nao, inaweza kaniingizia kiasi fulani hivi cha hela ambacho maybe kitakuwa ni faida kwangu, kwa sababu nimeijenga nyumba ambayo anaweza kukaa mtu mwenye hadhi fulani au mwenye kipato fulani cha design fulani, sio cha kawaida. Nina imani na hiyo. So inaweza kuwa ni kwa ajili ya wapangaji, au nikihisi niko sawa sana hapa nimepachoka, naweza nikahamia kule, alafu hapa pakaa na wapangaji, au kama itaisha nyingine ile kule, it's okay. Yani vyovyote, kwa sababu vyote ni vyangu.
Okay. Umetuambia unahamia hapa hivi karibuni, nyumba yako ni mpya, tunaiona kama ilivyo.
Yep.
Vipi naye mke wako Suema anahitaji kuhamia hapa mkakaa mkaanza kufanya maisha yenu kwa pamoja kama hivi, au labda nini mtakiwa kufanya wewe na mke wako sasa hivi?
Kiukweli kabisa, kwanza naweza kusema hivi, alikuwa hajui, alikuwa haijui hii nyumba kabisa, na alikuwa hajawahi kujua kwa mimi nina nyumba. Nafikiri juzi ilikuwa birthday yangu, ndio siku ambayo nilikuja kumuonyesha na kumsurprise kwamba nina nyumba hii ya kwanza, nina nyumba hii ya pili, nina nyumba hii ya tatu. Ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe kidogo amestuka, sio kidogo sana. Sana sana, kwa sababu hakutegemea, kufuatana the way mimi mwenyewe nilivyo, game yangu ninavyoiendesha, maisha ambayo anaishi, mimi naishi simple sana. Hakutegemea na wala yani ilikuwa ni story nyingine kabisa. Karibu siku 3 au 4 alikuwa haamini, alikuwa anahisi kama anamzingua. Pia naweza kusema kitu kingine, mama yangu pia alikuwa hajui. Utaona picha za mama yangu nikiwa namuonyesha hapa nyumbani kwangu na nyumba nyingine pia. Niliamua baada ya birthday yangu nifanye vitu vyote ambavyo maybe nilikuwa nafanya watu hawajaviona au hawavijui. Mimi mamangu pia alikuwa hajui kuwa nina nyumba kadhaa. So mamangu naye amejua juzi. Ilikuwa ni surprise kubwa sana kwake. Hajaamini. Nimpata baraka zingine nyingi sana kutoka kwa mamangu.
Okay.
Na imani nitafanya kitu kizuri kingine kikubwa zaidi.
Okay.
Naweza nikasema.
Kama ulivyosema mziki pekee ndio unayokufanya ufike hapa. As labda kidogo unachokipata ndio unachoweza yaani kukifanya kiwe kikubwa na kuweza kufanikiwa mpaka sasa hivi ulipo hapo. Je, kuna nje ya biashara yoyote ambayo unafanya, labda unawekeza labda kwenye biashara fulani, biashara za nguo, biashara mbalimbali, au ni pesa ya mziki ile ile ambayo tayari unaikuza, unaiweka au una invest sehemu fulani unaweza kukuza kufikisha mpaka hapo ulipo?
Kitu ambacho naweza kuongea ni kwamba mziki unalipa. Tunapata hela sio nyingi sana, lakini ni hela ambayo inatosha ukiwa na malengo. Hakuna hela nyingi, asikwambie mtu, na hakuna hela ndogo. Chochote unachokipata kama una nia na malengo, ukajua jinsi ya kukibalance, ukajua jinsi ya kukiendesha na kukikuza, chochote kinawezekana. Mi mziki ndio kila kitu kwangu. Mipaka yote naweza kusema milija yote ya hela zangu ambayo nazipata saizi ambazo maybe ni nje ya mziki, imetokana na mziki. Bila mziki maybe nisingekuwa na vitu kama hivyo.
Okay. Unawaambiaje wasanii wenzako ambao bado sasa hivi wanalalamikia mambo mbalimbali, media, unawashauri nini katika mziki wao, waweze boresha wapi, wafanye kipi, waweze kuachieve?
Wasanii, mimi nawaambia kitu kimoja, Tunatakiwa kujitambua kwanza. Pili, wasanii wengi wa Tanzania tumetokea maisha magumu, tumetokea kwenye hali mbaya. Unapopata 10,000, 20,000, hiyo hiyo unaweza ukaibalance. Tuamke, tuachane na starehe, tuachane na kwamba hii hela ndogo, kesho nitapata hela nyingine. Hakuna kitu kama hicho. Tu invest. Unapopata 200,000, 300,000 ya show, hebu angalia unaweza ukafanya nini kingine cha ziada. Hicho hicho ndio ambacho kitakuja kukuza, na huwezi kufa maskini. Mimi nina imani hivi vyote tunaweza kufanya. Watu wanaongea vitu vingi sana. Mimi labda niongee tu ukweli. Watu wanaongea vitu vingi, mimi nazushiwa vitu vingi sana, nazungusha juu ya biashara ambazo sijihusishi, sijui nini na nini. Lakini
Kama biashara gani labda?
siwezi nikasema biashara gani, lakini watu wanazungumza.
Unazungumza kwa sababu wao wanazungumza, unajua inafika wakati na wewe uzungumze, utoe kama kauli.
Na
Mimi bana hivi hivi hivi, au kwa nini wazungumze hivyo? Kwa sababu ifika wakati na utoe kauli, nini, kwa nini wazungumze hivyo?
kitu ambacho mimi naweza kuongea, mimi sitaki kuzungumza wanaongea nini. Lakini mwisho wa siku mimi nataka ni wakati kauli tu watu kwamba hakuna kinachoshindikana. Ongea the way unavyojisikia kuhusu mimi, lakini mimi muziki ni kila kitu kwangu. Na biashara zangu ambazo ni halali tu tofauti na muziki, na zote zimetokana na muziki, na ndio maana leo nakuwa na nyumbani kwangu kama hivi, nakuwa na nyumba moja mbili tatu, nakuwa na gari ambayo nzuri inaendana na mimi, ni kufuatana mimi hata nipate 2,000 3,000, ndio kipato ambacho nimeingiza. Najua jinsi ya kukibalance. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kama unajua matumizi na kubalance na una malengo. Hicho ndio kikubwa. Wasanii tuache kulalamika sometimes. Kweli tunabanwa, kweli tunaibiwa, lakini mwisho wa siku kile kile tunachopata hebu tujaribu kukibalance, ili mwisho wa siku hata ukidrop leo kesho huwezi kupata stress. Tunapata stress na game inaisha, unajikuta mtu huna pa kukaa, huna mtaji, huna biashara, huna nini. Hebu tuamke.
Okay, hebu tuzunguke kidogo, utuonyeshe sehemu mbalimbali za nyumba zako nje, gari yako watu waione.
Nafikiri